Wanatoa maji
Hapana,
eh?
hawatoi maji.
Ila wanafanyaje sasa?
Wanatusaidia kutupa input sehemu ambazo kuna uhitaji wa maji.
Baraza la madiwani halina uwakilishi wa kukusaidia kujua wapi kuna mahitaji ya maji mpaka uwe mji mdogo. Na diwani si ndio mwenyekiti wa ODC? Kwenye ODC hawajadili na diwani akayabeba kwenda nayo kwenye full council.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yani tunaweza tukasema kwamba tunacheza sehemu zote. Tukija kwenye upande wa mji mdogo tunapata input za kwamba tupeleke wapi maji.
Mkurugenzi, umebakiza muda gani umalizane na hii biashara?
Mimi kumalizana na hii biashara nategemea
Mkurugenzi, hii biashara ya miji midogo
Ni kwamba tukishafikisha tu katika baraza la madiwani, waheshimiwa wakisharidhia,
mnakaa lini?
tunakaa baada mwezi wa sita mwishoni, tunategemea kukaa na vikao vingine.
Haya, tukubaliane tarehe 1 mwezi wa 7 hatuna mji mdogo kwenye mkoa wa Arusha.
Sawa, asante mheshimiwa.
Mta hand over mamlaka yenu kwa mkurugenzi na mkurugenzi atadischarge mamlaka yake kwa tukiweza kuweka watu mwisho wa siku hapa mwanasheria anatembea kabisa, yani kwa mbwembwe zote. Tai yako nzuri na kukubalia. Naikubali. Lakini sasa mbwembwe ulizozionyesha hapo za kwamba wanatoa maji, alafu wananchi hawana hata maji, alafu kumbe mnatafuna milioni 80 za kukaa tu vikao vya mji mdogo. We mkurugenzi wachukua hawa waje kwenye halmashauri yako, utawapangia kazi nyingine. Simamia mwenyewe.
Sawa mheshimiwa.
Na bahati nzuri viongozi wa chama walishatoa maelekezo. Na mimi kwa makabla yangu hapa nimechukua ziara ya mwenyekiti wa chama wa mkoa wetu wa Arusha kote alikopita na maelekezo aliyotoa. Mchakato uishe, tuondokane na kuwa na viongozi wengi alafu tunakula mshahara tu na wananchi hawapati huduma. Haya, huo mkataba
Umepatikana mheshimiwa, ndio anao mwanasheria wako.
umepatikana. Naomba mwanasheria asome hapo. Jamani, mmechoka? Mpaka kieleweke. Haya, mwanasheria, twende kwenye mkataba.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kwenda moja kwa moja kwenye mkataba. Mkataba huwa ni makubaliano kati ya pande mbili ambayo yanakuwa yapo kisheria. Katika mkataba huu nilionao katika mkono wangu hapa ni mkataba mojawapo ambao uliohuishwa na mmoja kati ya wajenzi wa zile frames za Ngaramtoni Primary School anayefahamika kwa jina la Ombeni Simon. Na kwenye mkataba huu ni mkataba ambao unahusisha halmashauri ya kijiji cha Ekenywa. Asante sana. Halmashauri ya kijiji cha Ekenywa, shule ya msingi ya Ngaramtoni. Kwa maana ya kwamba shule ya msingi ya Ngaramtoni kwa wakati huo ilikuwa iko chini ya halmashauri ya kijiji cha Ekenywa na sio chini ya halmashauri ya Arusha DC. Na ni mkataba wa kupangisha kibanda. Mkataba umetengenezwa tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2012. Na kwenda moja kwa moja kwenye muda wa ukomo wa mkataba, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele kwa ajili ya muda ningeomba kuviruka kwa kuokoa muda wetu kidogo mheshimiwa. Kipindi cha mkataba. Mkataba huu ni wa kipindi wa mwaka mmoja mmoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2012 hadi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2012. Kwa maana kwamba ulikuwa uko kwenye terms za renewable, kila baada ya muda mwaka mmoja unaweza ukauishwa. Sasa kabla sijaenda kwenye kipengele kingine, huu mkataba ulisainiwa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ngaramtoni Kwa wakati huo akifahamika kwa jina la Scholastica Bura, kwa niaba ya shule ya msingi ya Ngaramtoni. Na kwa upande wa kijiji alisaini mtu anayefahamika kwa jina la Selina Herman ambaye alikuwa afisa mtendaji wa kijiji cha Ekenywa. Alafu pande zote mbili wakasaini mkataba huu mbele ya mwanasheria, mbele ya wakili wa serikali aliyefahamika kwa jina la Farida Buyogera ambaye alikuwa ni mtumishi wa Arusha District Council. Kuna muhuri wake hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa mwanzoni tulisikia Mheshimiwa Mkurugenzi akieleza mbele yako ya kwamba mkataba kati ya wananchi hawa pamoja na halmashauri ulikuwa ni mkataba wa miaka 10, kwamba walisaini 2005 na ulimalizika 2015. Nadhani itakuwa ni busara zaidi kama Mheshimiwa Mkurugenzi akiuleta huo mkataba mbele yako Mheshimiwa, kwa ajili ya kuweza kuainisha ukweli uliopo kati ya pande hizi mbili. Lakini mkataba ambao uliopo hapa hauhusishi halmashauri ya Arusha DC, bali unahusisha halmashauri ya kijiji cha Ekenywa na mmoja kati ya wananchi hawa. Naomba kuwasilisha mkuu.
Asante. Mwanasheria wa mji mdogo, mkataba wako unasemaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakubaliana na maelezo aliyotoa msomi mwenzangu, lakini naomba nieleze mambo yafuatayo. Moja, hii mikataba ni ya watu tofauti tofauti.
Wewe una mkataba?
Huu wa kwangu unasoma hivi, naomba nisome kipengele kimoja. Mkataba huu umeanza 2012 na utaisha 2021. Kwa hiyo mikataba hii zina vary, zinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo naomba nitoe maelezo kidogo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama utaniruhusu. Ili
Umesema unasoma lini?
unaanza 2012 na utaishia 2021. Huu ni mkataba wa mtu anaitwa
Miaka mingapi hapo?
almost miaka 11.
Kwa hiyo tayari wewe unapingana na mkurugenzi.
Hapana, huu unaanza 2018. Mikataba ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mbona inabadilika? Mbona unabadilika tena?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unipe muda nikuelekee, nieleze.
Mimi ninauliza swali tu tujue.
Ndio.
Mkurugenzi katuambia miaka 10.
Naam.
Wewe ulivyotaja hapo umetutajia imefika miaka 11.
Moja.
Mwanasheria hapo alionao wa mwaka mmoja.
Yes.
Maana yake tunakubaliana kwamba hakukuwa na muda wa kikomo.
Upo.
Uko wapi?
Kama nilivyoeleza, ujenzi wa hivyo vibanda umeanza 2005.
Tunachoongelea blaza hapa, mwanasheria tusaidie basi tutoke. Hao watu wote wanataka kuongea na usiku unaingia. Ona mpaka bibi zangu hao wazee kabisa wako hapa. Unachotakiwa tusaidie hapa, tunatafuta kujua makubaliano kati ya waliojenga vibanda kwenye shule na muda wao wa ukomo, ili wakabidhi mali yote iwe mali ya nini? Ya shule, na baadaye shule ikabidhi kwenye mji mdogo na mji mdogo wakabidhi kwenye halmashauri ya Arusha DC. Ndio tunatafuta hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikomo ni miaka 10. Swala hapa
Tusomee miaka 10 mko kwenye mkataba upi? Huo mkataba si ni wa kwako? Unasaidiwa na mwanasheria wa, kwa sababu huyu ni mwanasheria wa wananchi Tanganyika Law Society, wewe wa mji mdogo.
naomba nisome.
Ehe.
Kwanza naomba sahisho Mheshimiwa, mimi niliazimwa tu kuja mamlaka ya mji mdogo. Mimi ninatoka Arusha DC. Kwa hiyo huku niliazimwa kwa muda.
Kwa hiyo umeazimwa.
Yes.
Umeazimwa kwa muda gani? Kwa hiyo tukifuta hii mji mdogo, sinaona kwa umefutwa?
Sina no, narudi kwa mkurugenzi wangu.
Unarudije wakati tumefuta?
Sasa mimi naomba niende kwenye mkataba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nirudi kwenye sharti, kwenye masharti ya mkataba nilioshika mkononi. Sharti namba 5 inasema mwanzo wa ujenzi ni 2005. Ndiko inakosema. Sasa issue hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kutoka 2005 kuna mwananchi amepewa kiwanja akashindwa kujenga. Kwa hiyo wengine wameanza.
Mwanasheria, hey!
Naam.
Tunataka kujua mkataba unaositisha na kuwatoa wananchi kumiliki hayo maeneo uko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe maelezo yangu ya mwisho ya kusaidia swala hili kama utanikubalia. Moja.
Hivi hivi ngoja.
Naam.
All professional lawyer wana discuss contract.
Yes. Yes.
Put on the table.
This is the one among the others.
Tuambie sasa miaka 10 iko wapi?
Mkurugenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakusomea hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Umeshashinda kesi ngapi mpaka sasa hivi?
Zote karibu. Ushahidi upo ukitaka nitakuletea.
Hii unadondoka blaza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sijawahi kushinda.
Hii nakupiga chini na kupiga under the belt.
Sina historia ya kushindwa Mheshimiwa Mkoa, sina.
Mimi na introduction ya leo tu na kutoa knockout leo. Yaani mimi ni wale tuliosoma zile ndoa ni nini, introduction ya shit na kupiga mkanda leo. Leo na kupiga spana blaza.
Karibu mheshimiwa.
So weka mezani hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Itetee mji mdogo tuone usalama wake.
Naomba nitoe maelezo. Niachane na pepa hii nikupe maelezo ya dakika moja kuhusu mkataba huu.
Haya.
Tulichokifanya, muda wa mikataba ilikuwa ni miaka 10. Ulivyoisha tulikaa kikao shuleni na mitasari ipo na wadau wale waliojenga awali na wale waliopangishwa sasa. Tukakubaliana sasa upangaji uhamie halmashauri. Mikataba ipo ambapo tulikubaliana kwamba badala ya shule kuendelea kupokea, halmashauri tutapokea. Tukaelewana na hao wanaolalamika sasa kwamba wamenyang'anywa. Tatizo lililopo kwanza kwenye mkataba huu kuna content inayosema mkataba hii kwenye mkataba huu usiweke third party, kwamba umepewa wewe kama mkuu wa mkoa usimpe mtu.
Haya, ngoja mwanasheria. Kwenye mikataba yote tunayoingia, mtu wa kwanza aliyejenga hupewa kipaumbele unapotaka kurenew.
Yes. Yes.
Je, waliojenga hawa wananchi wa Ngaramtoni mliwapa kipaumbele cha kuwa wapangaji wa kwanza?
Wako wengi sana waliopewa na ushahidi upo.
Anaomba mpatie mwanasheria wa Tanganyika Law Society hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kupoteza muda, naona mwenzangu anazurura tu kidogo tu hapo. Ni kwamba kipindi cha mkataba kimebainishwa kwenye aya ya 5, naomba kunukuu. Mpangaji ataendelea kupanga kibanda hata baada ya gharama za ujenzi kukamilika, endapo tu atatimiza masharti ya mkataba huu. Kwa hiyo huu mkataba ulikuwa ni continuous. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sitengenezi dharau anazozitengeneza msomi mwenzangu, mimi namheshimu, lakini naomba nieleze, namheshimu sana msomi mwenzangu.
Arusha oye!
Lakini
Wanasheria oye! Ngoja tuone mabingwa hapa leo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkataba nilioshika ambayo nataka nimsogezee msomi mwenzangu kama ataweza kusoma, kama naomba nisome akiwa anauona. Mkataba huu utaanza 2012 na utaishia 2021. Nafikiri ametulia, amenielewa. Naomba mkataba wangu. Naomba mkataba, naomba niendelee.
Au usikimbize kama nani vile.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikataba huwa ina sifa, yani zile characteristics of a contract. Huu umeandikwa kwa kutaipiwa, alafu sehemu nyingine kwa mkono. Hapa mkataba huu umeanza 2012. Sasa unapungua sifa ya kuitwa kuwa ni mkataba.
Unapoteza sifa ya kuwa contract. Kwanza, kila mkataba kuna kusaini kila peji initial.
Yes.
We blaza umeandika kwa maandishi.
Naomba nimalizie mheshimiwa. Nimekwenda kwa sehemu moja ambayo kitaalamu tunaita jurat.
Hii ni sehemu ya attestation kwamba mkataba lazima ushuhudiwe na mtu mwenye sifa ya kushuhudia mkataba ambaye kisheria anakuwa ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania ambaye vile vile ana cheo cha kamishna wa viapo kwa mujibu wa sheria ya viapo ya mwaka 1966 na marekebisho yake ya mwaka 2002.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mkataba huu haujauishwa na wakili ambaye ni kamishna wa viapo.
Leo mambo juu ya mambo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kikao chako cha leo, mkoa hauhami. Mkoa utakuwepo, mimi nipo. Mwanasheria professional. Naomba nieleze ninachokieleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unisikilize hicho.
Bwana umepigwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ni
Umepigwa spana blaza. Umetolewa noka. Yaani hapa hakuna hata aliyesaini, hakuna jina na jina cheo hata tarehe haipo. Imeandikwa mwanasheria H wilaya Arusha basi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unitendee haki, unipe nafasi.
Mimi nakupa nafasi au mkataba unakupa nafasi?
Naomba unipe nafasi against that.
Arusha oye! Arusha oye! Baraza, sikiliza bwana. Ngoja. Kwani nyinyi mliishiwa wino wakati mna type?
Swali zuri mheshimiwa hilo. Mikataba yote itakayoletwa na hao wazee yote, narudia yote, imeandikwa mkono na mkono hapo. Sio sisi tulikuta.
Aya, hapo hapo.
Yes.
Kwa maelezo hayo, unaona unafaa kuendelea kuwa mwanasheria au tukutimue?
Kabisa na nafaa.
Hatuwezi kuendesha hivyo. Yaani wewe kama mwanasheria, na ndivyo hivyo unavyofanya.
Sio kazi yangu hiyo mheshimiwa, mimi yaliyokuwepo.
Ni kazi ya nani?
Mimi nimeanza. Sio kazi yangu hiyo. It's not my, sio kazi yangu. Mimi nasema udhaifu ulioko kwenye huo mkataba.
Haki ya Mungu walai. Yaani wewe hii pepe ingekuwa ya kwako leo hii usingekuwa na kazi.
Sio ya kwangu.
Sasa kwa nini unatetea? Nishasema.
Naitetea halmashauri mheshimiwa.
Nishasema hivi. Siku zote tusijitetee na kuwatetea waliotuingiza mahala pabovu. Hatuwezi kulindana kwa makosa tuliyofanya. Mimi nataka mtendaji aniambie, mheshimiwa, hapa kuna makosa, tunaomba tukae chini tu rectify, tuanze msingi ulio imara ili nyumba yetu isije katudondokea. Hauwezi kuprotect kitu ambacho hakiendani na ethical za taaluma yako. Yaani mimi leo hapa silindi mtu. Hicho ni kiapo cha silindi mtu. Kila mtu abebe mzigo wake. Kwa na wewe nategemea mwanasheria hapa, kama kuna makosa yamefanyika huko nyuma. Kwa mfano, taarifa alizonazo mkuu wetu wa shule hapa Ngaramtoni ni kuna percent anatakiwa kurudi kwenye eneo la shule. Eneo la shule mpaka leo hii yeye kwa mwaka wake mmoja na kitu hajawahi kupokea hata 100. Na shule ina mahitaji. Walimu wanahitaji angalau motisha ya kazi zao. Kuna muda wa ziada wanauweka. Unaweza kukuta hata mwalimu hana hata meza ya kukalia. Faida ya eneo lao iko wapi kwenye maendeleo yao? Kwa ndio maana nafika hatua hata watendaji wa ngazi ya chini wanaacha mambo yaende wanavyoenda tu, kwa sababu hawaoni faida hata ya kulinda hayo maduka yenyewe. Kwa blaza, huu sio mkataba. Yaani huu sio mimi nimesoma introduction of law, lakini this is not a contract. Hakuna mkataba unayowekwa hivi alafu mwishowe hata upande wa pili aliye ona lasi hapa. Sasa huyu ni nani? Atakuja kusaini lini huyu? Kwa hiyo mkataba tangu tarehe 6 mwezi wa 12 2018 hauna mtu aliyesaini mwenye cheo na sifa hizo. Sio contract. Sasa ukienda mahakamani kwa mfano, unashindaje kesi?
Kwa hiyo mimi naomba tukubaliane, wananchi wa hilo eneo ambao mna mzee wangu na wenzako, kwa kuwa tumekubaliana kwamba mji mdogo tunaenda kufuta, mkurugenzi atakuja aangalie kwa busara zake mnaanzaje katika picha ya kukumbuka pia wema wenu wa ujenzi na pesa yenu mlioweka mahala pale. Na kwa kuwa mikataba iliyopo inaonekana ya mwaka mmoja mmoja, si ndio? Ili angalau, kwa sababu mimi najua mkataba wowote ule ukiwekeza pesa yako unapewa pia nafasi ya kupewa kipaumbele pale ambapo unataka kurenew nini. Na upande wa pili niwaombe wananchi pia mkubaliane na masharti ya kwenye mkataba. Mimi niweze kutenda haki, ni vyema mkanisaidia na nyinyi kuheshimu sheria, taratibu na kanuni. Hao wote naoomba wanisaidie, wananisaidia kwa sababu ya kusoma vifungu. Hata huyu ndugu yangu tumempiga chini ya mkanda kwa sababu ya vifungu. Vinginevyo vifungu vingelikuwa vimenyooka. Waliosaini ni watu wote credible kwa mujibu wa sheria na hakuna maandishi yaliyoongezwa kwa mikono, tusingekuwa na shida na tungesema halmashauri iendelee, mji mdogo wana haki na nyinyi wananchi tafuteni fursa nyingine. Lakini kwa mkataba huu, baada ya mji mdogo kuvunjwa, naamini mkurugenzi atarudi kwenu, mtakaa, mtaweka utaratibu mzuri na nyinyi mweze kunufaika, lakini kwa kukubaliana na nyinyi pia mwe sehemu ya kufuata masharti. Tumeelewana wazee wangu? Mzee, umenielewa? Itikia tu kwa sababu uko unaongea wakati mimi naongea. Haya. Ehe.